Na pale mwanzo ndio maana nikasema ya kwamba shetani hana nguvu, hana uwezo juu ya mwanadamu, ila ni wewe tu utampea nafasi, na hivyo anajua hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunapokuwa tukisherehekea kufufuka kwa Kristo, ni vizuri ukajua kwamba kwako unaichukulia na njia gani, unachukulia ufufuo wa Kristo na njia gani? Haleluya, inakusaidia namna gani?
Amen.
Kwa sababu wakati kama unakuta kwamba kuna sikukuu, naye ndiyo shetani naye anaweka kitu chake. Haleluya. Kama kuna wakati unakuwa hatari wakati wa sikukuu zote, maana hapo ndio unakuta watu wengi wanaingia katika mitego ya Ibilisi. Hapo ndio unakuta watu wengi wanakulishwa kiapo. Hapo ndio unakuta kwamba watu wanaanguka kutoka kwa uongozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndio unakuta watu wengi wanafanya mambo ambayo hayastahili na wanatoka katika uwepo wa Bwana.
Yes.
Unakuta kwamba mtu anasema anasherehekea kufufuka kwa Kristo, lakini ameenda katika ulevi. Haleluya.
Amen.
Haimsaidii. Unakuta ya kwamba mtu anasema anasherehekea kufufuka kwa Kristo, lakini ameenda katika anasa. Sio hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa wale ambao wamwaminio, Bwana asifiwe, kuhusu imani yako wewe unaichukulia namna gani?
Amen.
Yesu alikufia, hakuna mtu mwingine anaweza. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye alikuwa sadaka ya mwisho.
Amen.
Nakwambia tungekuwa na shida, lakini Yesu akafanyika sadaka ili mwanadamu aweze, uhusiano wa mwanadamu na Mungu aweze kurudi mahali ambapo pana. Na ndiposa unakuta ya kwamba alidungwa mkuki, alichapwa ni damu. Upatanisho ulikuwa kwa damu. Haleluya.
Amen.
Kama vile dhambi ilikuwa kwa damu, na upatanisho uliletwa kwa damu. Kupitia kwa Kristo tukapatanishwa na Mungu. Lakini watu wengi wakati kama huu ndio unakuta kwamba watu wanafanya anasa, wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua, kuna vitu huwa ninashangaa. Unakuta ya kwamba watu wanaichukulia na vile ambavyo haistahili, kukosa kuelewa na kufahamu. Ni vizuri ukachukua na vile ambavyo inastahili ili ikawe kwa msaada katika maisha yako, kwa sababu usipoichukulia na njia ambavyo inastahili itakuwa utaingia katika mtego wa Ibilisi. Tuangalie katika Warumi 14, Warumi 14 mstari wa 10. Warumi 14 mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi zote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama ishivyonena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri. Haleluya. Na pale mwanzo nikasema kwamba kuna mambo ambayo tunaangalia kuhusu ni nini kila mtu ambao atafanya. Kila mtu, kila goti litapigwa mbele za Bwana kwenye kiti cha hukumu. Bwana asifiwe. Na hukumu inakuja kwa sababu ya msamaha wa dhambi, lakini kama haukuipokea, ole wako, kwa sababu utakapofika pale hukumu yako itakuwa ni moto wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anasema ya kwamba Mbona wamhukumu nduguye? Na ndiposa nikasema ya kwamba lazima, na ndiposa unakuta kwamba Yesu alizuia jambo kama lile, ili wakati alikuwa na wanafunzi wake, ili mtu asianze kuona vile yeye ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anazuia hiyo jambo wasianze kuhukumiana, bali wakaweza kukaa katika upendo. Na hapa inasema ya kwamba mbona wamhukumu ndugu yako wewe, wamdharau ndugu yako? Na Yesu alifikiria ile jambo sana, hakutaka, maana kila wakati alipokuwa akienda nao alikuwa akiwaweka pamoja kila wakati. Bwana asifiwe. Yaani alikuwa anajaribu wasitengane hata dakika moja. Hiyo ndio jambo ambalo alikuwa anajaribu analifanya. Na hapa ndipo Biblia inasema ya kwamba tusikuwe watu wa kuhukumiana, bali tumtazamie Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nikasome ya mwisho ambao ni kitabu cha Wafilipi 1:21. Wafilipi 1:21. 21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Haleluya.
Amen.
Kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Haleluya. Na hapo ndipo unakuta ya kwamba Paulo alijua ile siri. Haleluya.
Amen.
Na anasema kwa nini kufa kwangu ni faida na kuishi kwangu ni Kristo. Maana utakapokufa katika Kristo kuna ufufuo. Haleluya. Kuna ufufuo baadaye. Maana kwa watu ambao wanamjua Mungu, hatusemi amekufa mbali, amelala, amepumzika, akingojea ufufuo na siku ya kiyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nasema yangu, kuishi kwangu ni Kristo. Haleluya.
Amen.
Hebu tujaribu sana katika maisha yetu, kuishi kwetu kukue tunaenda na njia ya Kristo, tuende na njia vile ambavyo Bwana wetu ametufundisha. Haleluya. Twende na huu upendo kwa ndugu na dada. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika mwanadamu kuna hayo mambo matatu, na nikakuwa nikiongea na mtu siku ya jana kuhusu kuna hizi vitu watu wanafanya zinaitwa makumbusho. Na nikakuwa nikimwambia kwamba kusema sijui aliongea kuhusu kwenda kumwambia sijui mtu ambaye amekufa. Haleluya. Nikamwambia ukishakufa, Biblia inasema ni hukumu. Kwa hivyo mtu akishalala kazi yake hapa duniani imeisha. Na hata ukienda kushinda ukilia pale hatamsaidia. Maisha yako kutengeneza ni wakati uko hai. Haleluya. Hiyo sasa ndio nasikia inaitwa hunger strike. Hata ukifunga ufanye nini hautamsaidia. Maana safari yako wacha ikuwe ni Kristo. Ili kuwa kwako itakuwa ni faida, jinsi ambavyo maandiko inasema pale. Maana Mungu na kifo cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Lengo la Mungu ni kila mtu akae na njia ambazo ameiweka, vile ambavyo ameweka mwanadamu akaende na njia ambazo za kumtukuza. Kwa hivyo wakati uko mzima, wakati uko dunia hii, ndio wakati wako wa kuandaa njia yako. Haleluya.
Amen.
Maana Hii inakuwa ni pia njia ya mwanadamu. Na wakati utakapolala, kazi yako inaishia hapo. Kitu ambacho utangoja ni hukumu. Sasa itategemea vile ambavyo umekaa katika dunia hiyo. Haleluya. Utakuingia kuna Bwana wa